Naam, hujambo mtazamaji popote ulipo, bila shaka tunatumai kwamba umeshinda vyema. Karibu kwenye taarifa za KTN Leo, niite Ali Manzu.
Naam, nami natumai ubuheri wa afya popote pale ulipo. Karibu kwenye taarifa uzipendazo za KTN Leo. Nafahamika kama Lulu Hassan.
Naam, tupate vidokezo kabla ya kuanza taarifa.
Watu 6 wafariki baada ya maporomoko kutokea katika mtaa wa mabanda wa Mathare.
50% ya Wakenya waunga mkono uchaguzi wa Disemba mwaka huu kulingana na utafiti.
Madiwani wawili kutoka manispaa ya Nakuru wakamatwa kwa tuhuma za kuwa majambazi sugu.
Huwa ina takataka nyingi, na hizo takataka tunachagua.
Kwenye bongo la biashara tunamwangazia mfanyabiashara anayepata riziki kwa kutengeneza makaa kutokana na yale yaliyotumika Nakuru.
Naam, karibu kwenye taarifa za KTN Leo ambapo leo tunaanza na taarifa ya tanzia ambapo watu 6 wamefariki huku wengine 8 wakijeruhiwa vibaya baada ya kufunikwa na vifusi vya mawe kufuatia maporomoko ya ardhi yaliyotokea katika mtaa wa Mathare 4 mapema hii leo.
Wakazi wanasema maafa na hasara zaidi ingeweza kuepukika endapo usaidizi ungepatikana kwa haraka. Kutokana na mkasa huo, sasa serikali imesema itabuni baraza maalum ili kukabiliana na hali ya dharura, huku baraza la jiji la Nairobi likiahidi kuanzisha mradi wa kuboresha mitaa ya mabanda.
Mwanamume huyu ni miongoni mwa manusura wa mkasa huu wa maporomoko ya ardhi uliotokea katika mtaa wa mabanda wa Mathare 4 mapema hii leo na kusababisha maafa ya watu 6 huku wengine kadhaa wakijeruhiwa, hali iliyosababisha taharuki kutanda katika mtaa huu.
Na ilikuwa around saa 11 asubuhi ndio hizo rocks za pande ya juu zimevunjika zikaangukia manyumba karibu na Kenya Power, ni landslide.
Wakazi kwa ushirikiano na maafisa wa polisi, vijana wa shirika la huduma za vijana nchini NYS, shirika la Msalaba Mwekundu hawakuwa na budi ila kujaribu kuwanusuru wale waliokuwa chini ya vifusi hivi.
Kuna vijana wawili bado wamebaki hapa ndani. Tumeshatoa vijana wawili, wawili wamebaki hapa ndani.
Tuko na hakika tuweza kuwa na watu wengine ambaye wamelaliwa pale, na ndio unaona tunafanya juhudi zote kuhakikisha ya kwamba tumeokoa wao.
Na kufuatia mkasa huu, dakika chache baadaye wakazi hawa walionusurika wakajikuta katika mazingira haya mapya, wakisubiri hisani ya matabibu kuwaauni.
Hata kwangu ni ndoto by the way, na ilikuwa asubuhi kitu kama 5, hata bado tulikuwa tunalala. Wakati harakati ya kulala tukasikia tu kitu imetoka kama upepo, yani ikipiga mabati, kwa maana ni kijiji, ikipiga tu karakara. Sasa hii baada ya karakara tukasikia tu vup.
Maporomoko haya yanayosemekana kufunika zaidi ya nyumba 8 ni hali ambayo kwa njia moja au nyingine imeonekana kuiamsha serikali na pia baraza la jiji la Nairobi.
Kwa hivyo tutakuwa na baraza maalum ya serikali ya kushughulika na dharura.
We are soon going to embark on upgrading of slums with habitat under the Kenya Municipal Program. We shall also soon start a program of urban renewal.
Kwa Justus Odor, lake kubwa sasa ni kumshukuru Maulana kwa kuwa hai, hasa baada ya kuponea chupuchupu, ikizingatiwa kwamba baadhi ya majirani zake sasa hawapo tena duniani. KTN inasema makiwa kwa wale wote waliopoteza jamaa zao na kuwatakia shufaa na afueni ya haraka waathiriwa wote. Maitamasha, KTN Leo, katika hospitali kuu ya Kenyatta, Nairobi.
Naam, bila shaka tuna zaidi la kuongeza baada ya Maidha Masha kutoa rambirambi hizo kwa wale wote ambao wamepata msiba huo. Tukiendelea na taarifa nyingine ni kuwa zaidi ya 50% ya Wakenya wanataka uchaguzi mkuu kuandaliwa mwezi wa Disemba Mwaka huu. Haya ni kulingana na mashirika mawili ya utafiti, yani Infotrack Harris na shirika la Ipsos Synovate.
Na utafiti wa Infotrack umeashiria kwamba asilimia 64 wanapendekeza uchaguzi huo kuandaliwa mwezi Disemba ikilinganishwa na asilimia 4 wanaotaka uchaguzi huo kufanyika mwaka ujao. Ipsos Synovate na wametangaza kwamba asilimia 72 ya Wakenya wanaunga mkono uchaguzi wa Disemba na asilimia 12 mwaka wa 2013.
Asilimia 83 ya Wakenya pia wametangaza kuwa na imani na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC.
Kulingana na utafiti uliofanywa na shirika la Ipsos Synovate, asilimia 72 ya Wakenya wangependa uchaguzi ufanyike mwezi Disemba mwaka huu, ikilinganishwa na asilimia 12 wanaunga mkono uchaguzi wa Machi mwaka 2013. Utafiti huo uliofanywa mwezi Machi mwaka huu pia unaonyesha kuwa asilimia 80 ya wale wanaunga mkono uchaguzi wa Disemba wanatoka mkoa wa Nyanza, wakifuatwa kwa karibu na Magharibi kwa asilimia 74, Nairobi 73, Bonde la Ufa 73, Mashariki 71, Pwani 69, Kati 64 na Kaskazini Mashariki 59. Utafiti wa shirika la utafiti la Infotrack Now unaonyesha kuwa asilimia 64 wanaunga mkono uchaguzi wa Disemba mwaka huu, asilimia 12 Machi mwaka 2013 na asilimia 16 kuunga mkono uchaguzi wa Agosti mwaka huu. Asilimia 8 hata hivyo nao wamesema kuwa bado hawajaamua. Kuhusu tume ya uchaguzi na mipaka, asilimia 83 wametangaza kuwa wanaimani tume IEBC itaandaa uchaguzi wa haki na usawa, asilimia 10 kusema hawana imani na tume hiyo na asilimia 7 kusema hawajui.
47% of those 7% who said they are not confident mentioned, so majority mentioned political interference of politicians as their reason for not being confident.
Aidha, kulingana na shirika la Ipsos Synovate, asilimia 33 ya wanaunga mkono uchaguzi wa mwezi Machi wanasema kutakuwa na muda wa kutosha wa matayarisho ya uchaguzi, asilimia 12 kusema uamuzi wa mahakama utaheshimiwa na asilimia 8 kusema kuna haja ya kuweka mikakati kabambe ili kuzuia mchipuko wa ghasia za baada ya uchaguzi.
But the majority who want the December date for the elections, the 64%, said, first and foremost, December is a holiday time and many Kenyans tend to be free.
Asilimia 28 kutoa sababu ya shule kutumiwa kama vituo vya kupigia kura na hivyo kuibua hofu ya kusambaratishwa kwa kalenda ya masomo, na asilimia 28 kutaka uchaguzi huo kuandaliwa wakati wanafunzi wapo likizoni. Zubeda Kome, KTN Leo, Nairobi.
Na mtazamaji, basi taarifa hiyo ndio inatufikisha kwenye kauli yako jioni ya leo, ambapo tunakuuliza kuwa tarehe ya uchaguzi ilitokana na uamuzi wa mahakama. Je, unadhani wakati umewadia kwa mjadala huo kukomeshwa na badala yake kusubiri uamuzi wa rufaa ambayo imekatwa kuhusiana na uamuzi wa majaji watatu? Kushiriki ni rahisi, unatuma jibu lako ukianza na neno ndio au la, unalituma kwa nambari 8040. Nambari ni 8040. Mtazamaji, wakati tunapoelekea kutamatisha taarifa za KTN leo, tutakupa matokeo kamili ya kauli yako.
Na mtazamaji, na katika taarifa nyingine ya kusikitisha ni kwamba kitendawili cha mwanamke mmoja aliyeripotiwa kutoweka majuma mawili yaliyopita huko Naivasha kimeteguliwa. Pale mwili wake ulipopatikana umezikwa ndani ya nyumba yake eneo la jikoni. Hali ya hofu na simanzi ilitanda katika makao ya mama huyo, mama wa watoto wawili, ambaye anadaiwa kuuawa na mumewe baada ya mzozo wa kinyumbani. Majirani wamedai kwamba licha ya kuripoti kupotea kwa mama huyo ghafla, polisi walichukua muda kuchunguza kisa cha kupotea kwake. Marafiki wa marehemu wamedokeza kwamba mara ya mwisho walipomwona marehemu alikuwa amepewa shilingi 20,000 na mumewe za kuanzisha biashara. Haieleweki kilichosababisha mauaji hayo, lakini mume wa mwanamke huyo sasa yuko mikononi mwa polisi huku uchunguzi ukianzishwa.
Mara ya mwisho Nduta alipitia kwangu, ilikuwa on 25th hiyo Sunday, na akaniambia ameitiwa 20,000 na bwana yake, na akaweza kuja mpaka, nikaweza kumzidikisha mpaka kwa stage, na akaboard pikipiki ikamleta mpaka hapa.
We had a strong feeling that this lady could have been murdered after having disappeared for so many days. And the clues we were following was especially because the lady's phone was with this man for all those days.
Asubuhi ndio bwana chifu amekuja na akapatikana hapa kwa nyumba, na tungependa defense kwa sababu As we are single mothers, na tumeona hatuna defense. Tukienda kuripoti matters ambazo zinatuhusu as single mothers, hatuoni kama kuna mtu anatuchukulia.
Rais Mwai Kibaki leo hii amehudhuria ufunguzi rasmi wa soko la Kamukunji katika kaunti ya Nyeri ambapo vibanda zaidi ya 500 vilifunguliwa. Vinatarajiwa kuwafaidi wachuuzi mbalimbali kutoka kaunti hiyo. Soko hilo lililojengwa kwa gharama ya shilingi milioni 223 limejengwa na Wizara ya Nyumba na Serikali za Ustawi. Mwanahabari wetu Carol Ndere ametuandalia taarifa ifuatayo kutoka kaunti ya Nyeri.
Ziara yake Rais Mwai Kibaki katika kaunti ya Nyeri ilikuwa katika ufunguzi rasmi wa soko la Kamukunji ambapo ujenzi wake umekamilika hivi majuzi kwa gharama ya shilingi milioni 223 na inatarajiwa kuwafaidi wachuuzi zaidi ya 500 katika kaunti hii ambapo wenyeji hutegemea sana biashara rejareja kama ngome ya uchumi. Hata hivyo, viongozi wote waliochukua jukwaa hawakusita kusisitizia haja ya uwazi katika ugavi wa vibanda hivyo zaidi ya 500, kwani tayari kumeibuka mianya baina ya wachuuzi wanaonuia kukabidhiwa vibanda hivyo. Rais Mwai Kibaki aliyehudhuria ufunguzi huo, hata hivyo, alionya wenyeji wa eneo la Mlima Kenya dhidi ya matumizi ya mihadarati, wakati wengine wanaandaa mikakati ya kuleta ufanisi.
Tuwe waangalifu sana, tuwe transparent, hii soko isilete vita.
Wewe sio mzee sana, lakini pombe inakufanya hata ukumbuki jana, hata ukumbuki kwako nyumbani unapokwenda, unakwenda unatembea tembea ovyo. Na
Rais aliyeandamana na makamu wake Kalonzo Musyoka pamoja na viongozi wengine aligusia haja ya kuwepo kwa umoja katika wakati huu tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu.
Mwaka huu umebaki watu wale ambao wanataka viti, Mheshimiwa Rais, wengine wetu tuko hapa, ni lazima tuheshimu kwanza, bado huko kitini.
Tufanye kazi na tufurahie tukuwa urafiki zote.
Carol Nderi, KTN, katika kaunti ya Nyeri.
Naam, natumai mashabiki wa vileo mmepata ujumbe huo kutoka kwa Rais Mwai Kibaki, kumradhi. Haya, tuende katika taarifa nyingine ambapo mkutano wa baraza kuu la chama cha ODM NEC bado unaendelea katika makao makuu ya chama hicho Orange House. Mkutano huo unaangaliwa kwa makini iwapo utatatua sintofahamu kati ya vinara wa chama Raila Odinga na naibu wake Musalia Mudavadi kuhusiana ni ipi mbinu mwafaka ya kumteua mgombeaji wa urais wa ODM. Awali, mtazamaji, tayari kulikuwa na wasiwasi wa kuhudhuria kwa Mudavadi ambaye alifika masaa mawili baada ya kuanza kwa mkutano huo. Mudavadi alikuwa ameandamana na Rais Mwai Kibaki kama mlivyomuona huko Nyeri leo asubuhi. Kwa mengi zaidi basi, mtazamaji, tunaungana naye Franco Otieno katika jumba la Orange House ambaye atatujuza mengi ni yapi yanayoendelea kwa sasa. Sijui kama Frank unatupata?
Nakupata vizuri sana Lulu Hassan na mwenzangu Ali Manzu.
Naam, kwa muda wa dakika moja tu labda utuweze kutueleza ni yapi yanayoendelea katika jumba hilo.
Naam, asante. Kwa sasa hivi ninavyozungumza ni kwamba tayari mkutano huo umeshakamilika muda mfupi uliopita, na katibu mkuu wa chama cha ODM Profesa Anyang' Nyong'o amewadokeza wanahabari kwamba walikuwa wakigusia masuala mawili muhimu. Swala la kwanza likiwa ni zile dukuduku za uteuzi wa wagombeaji wa vyeo mbalimbali katika chama, na hivyo wakawa wameafikiana kwamba kuna ile kamati inayohusu masuala ya sheria katika chama kitaketi, kamati hiyo itaketi na kufikia maafikiano namna ambavyo wagombeaji mbalimbali watachaguliwa. Alafu vile vile wamejaribu kugusia kwamba vile vile wanasheria wa chama hiki cha ODM kitatoa malalamishi rasmi kwa msajili wa vyama wakidai kwamba baadhi ya wanachama ambao walisajiliwa katika vyama mbalimbali kote nchini wanadai kwamba ni wanachama wa chama cha ODM na hivyo basi wanapania kutoa malalamishi rasmi kisheria kwa ajili ya kulalamikia hilo. Kwa hivyo Lulu, kwa ujumla tu ni hayo ambayo kwa kifupi yamegusiwa katika mkutano huu.
Naam, shukran sana mwanahabari Franco Otieno ukiwa katika jumba la Orange House. Basi mtazamaji, kwa mengi zaidi kuhusiana na taarifa hii tutakuletea mwendo wa saa 3 kwenye taarifa uzipendazo za KTN Prime. Mbali na hayo ni kwamba madiwani wawili wa Nakuru wamekamatwa eneo la Subukia wakiwa na washukiwa wengine 6 kwa madai ya wizi wa kimabavu na kuteka nyara lori moja kumradhi lililokuwa limebeba bidhaa za ujenzi. Lori hilo lilikuwa linaelekea mjini Kisumu.
Madiwani hawa wawili na washukiwa sita walitiwa nguvuni na maafisa wa polisi katika kituo cha polisi cha Keregero walipofumaniwa na lori lililokuwa limebeba bidhaa za ujenzi linalodaiwa kutekwa nyara eneo la Salgaa.
Tukafuatilia officers wakaondoka katika hali yao ya patrol, wakaambiwa kwamba kuna lori inaonekana pande ya Sidai.
Inadaiwa wakiwa wamevalia sare za polisi walilisimamisha lori hilo lililokuwa limebeba bidhaa hizo karibu na mlima moja eneo la Salgaa mwendo wa saa 5 za usiku.
Sasa katika ile hali ya kujaribu kuwasimamisha, wakaanza kuondoka mbio. Officers wakawafuata, wakajaribu kuwafuatilia risasi wasimame. Baada ya kupiga tire zile risasi ndio wakasimama.
Sikuwa nimekataa kusimama. Nilisikia tu tua tua.
Hata hivyo, madiwani hao wawili walikana kuhusika na wizi huo.
Mimi nilibeba watu nikapatia lifti, kumbe walikuwa ni waizi. Tukasimamishwa pale.
Shida yenye imenipata mimi, nilipigiwa nikiwa pahali na kansela wa Subukia, akaniambia kuna lori iko na mzigo nimsaidie aweke achukue asubuhi. Sasa hiyo ndio imeniletea hii shida yote.
Kansela akaja mara moja akaanza kuongelesha officers, akasema alikuwa ametuma hao vijana, hao ni vijana wake wa kazi, na kwamba kuna mahali wanaenda kwa haraka. Akaelezewa kwamba hiyo mizigo ilikuwa inatafutwa ni ya uwizi.
Lori lililokodeshwa linamilikiwa na mfanyikazi wa chuo kikuu cha Laikipia.
Karibu watu 8 9, watu 3 kutoka Kitale wanasema ni wafanyabiashara wa ng'ombe, councillors wawili, mmoja elected wa Subukia ward na yule wa Kirima ward ambaye ni nominated, dereva wa Laikipia University ambaye ndio mwenye hii lori anasema alikuwa hired na councillor, mizigo alibeba kutoka kwa boma ya councillor.
I'm innocent until proven guilty.
Na washukiwa hawa watakabidhiwa kwa maafisa wa polisi eneo la Njoro.
Unajua watu wengi wanapitia hapa. Si mimi wa kwanza kwenda jela, si mimi wa kwanza kuwekwa pingu.
Zipora Karani nikiripoti KTN kutoka kaunti ya Nakuru.
Hata kijana si aliwekwa kwenda Kapenguria.
Na mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN leo. Kikukumbusha tu swali la kauli yako leo, tulikuwa tunakuuliza, je, unadhani wakati umewadia kwa mjadala wa tarehe ya uchaguzi kukomeshwa na badala yake kusubiri uamuzi wa mahakama? Je, unadhani wakati umewadia kwa mjadala huo kukomeshwa na badala yake kusubiri uamuzi wa mahakama ya rufaa? Kushiriki ni rahisi, unatuma jibu lako ukianza na neno ndio au la kwa nambari 8040. Nambari ni 8040. Tutakupa matokeo kamili bila shaka wakati tunapoelekea kutamatisha taarifa za KTN leo. Hata hivyo, wacha tuende kwenye mapumziko, alafu taarifa za biashara zinakuja kwenye muda usiokuwa mrefu.
Naam, karibu kwenye taarifa za biashara leo, lakini leo tunaanza na makala ya Bongo la Biashara, ambapo kwenye makala haya ni Bongo la Biashara hii leo tunamwangazia mfanyabiashara mmoja kutoka mji wa Nakuru anayepata riziki yake kupitia kutengeneza makaa ya moto kutumia majivu na biashara ambayo imemwezesha kuajiri wafanyikazi kadhaa. Zipora Karani ametuandalia Bongo la Biashara kutoka mjini Nakuru.
Kila kitu kinachotumika na kutupwa, wengi hudhani hakina manufaa yoyote. Hata hivyo, kila kitu ulimwenguni, hata kama ikiwa kimeharibika kiasi cha kutoweza kutumika, huwa ni hatua ya wengi kupata utajiri.
Tunaweka katika mashini zetu,
Hii ni hadithi ya Richard Gakuo, muundaji wa kaa la moto, yani charcoal briquettes, anayotengeza kwa matumizi ya rasilimali ya makaa, yani mabaki ya makaa yaliyotupwa na wauzaji na waundaji wa makaa. Kazi aliyoanza mwaka wa 2009 alipoona kwamba kuna pengo ya kutafuta moto ya aina ya kipekee. Hapo ndipo alipoanza kufanya utafiti kwanza kwa kujiunga na chuo kikuu na kusomea taaluma ya Solid Waste Management katika chuo kikuu cha Egerton kwa lugha ya Kimombo.
manake uchasomea mambo ya solid waste management. Ni kila waste utaangalia na utaiona in terms of money, utaiona ikiwa sasa kwa hali ya pesa.
Hapo ndipo alipoanza safari ya kutafuta chengachenga za makaa kutoka kwa wauzaji wa makaa mitaani na mjini Nakuru na maeneo yanayopakana nayo.
Kisha grind after ndio tunachanganya na hizo vitu zingine.
Tunatumia binders kama vile molasses.
Alafu tunachanganya na maji na kuweka kwa machine, alafu inatokea kwa milling machine akiwa rojorojo, lakini tukiweka kwa jua inakauka.
Mfuko mmoja wa makaa yaliyowekwa kwa makaratasi haya huuzwa kwa shilingi 150 na gunia hii ni shilingi 300. Kama kwa kawaida, waridi halikosi miba.
Na uzuri zaidi ya moja, manake haina moshi, hairushi chembe, haina harufu na haina ile inaitwa carbon monoxide.
Makaa haya aina ya briquettes pia yana matumizi mengi zaidi kama vile
Kuacha moto ambao ni wa nje, campfire, mambo ya nyama choma, barbecue, room warming, home and institutional stoves na mengine mengi.
Wachira Simon ni mmoja kati ya wafanyikazi wake aliyoanza mwaka huu kwa kukosa karo alipokuwa akisomea Uganda kwa kidato cha 5. Mara ya kwanza alipoanza kazi hii na mwajiri wake hakudhania ataweza kufaulu.
At the first ilikuwa kitu ngumu kwa sababu inaonekana kuwa ni kaa kazi chafu, lakini ukishaielewa inakuwa ni kitu normal tu, si chafu. Kitu uchafu ni wewe unajiweka. Ukitaka kuwa msafi unakuwa msafi.
And we felt that this being a new technology that actually utilizes waste materials, waste biomass materials, it would be good to build their capacity so that, and give them the skills so that we can promote this new technology.
Maliza kupika haraka tu, unaona haijaisha, unaweka chini na una separate, eh? Alafu unaleta kitu kama sufuria tu, maji kidogo tu hivi, unafunika na sufuria, itazimika. Kesho utachukua tu nini kajiti, unafutafuta hivi, uanze na haya ambayo hajatumika makaa 3, 4, 5 hivi, alafu unajaza na ile pia, hiyo pengine haitaisha.
My mentor, na tena amekuwa anani insight, anani innovate, yani anani motivate kwa vitu, kufanya vitu creative.
Umuhimu wa kazi hii ya Gakuo ni nini?
Na tafuta ajira. Na ya pili, tunapotafuta ajira tutafute kwa njia iliyo mwafaka, kama vile kusafisha mazingira.
Kazi hii imempa hela za kujistiri maishani yeye na familia yake, haswa masomo ya wanawe.
Sijaweza kurudi kwa hesabu kwa dakika hii, manake mmekuja tu kwa ghafla, lakini mkitembea next time labda nitakuwa katika hali ya kueleza.
Zipora Karani nikiripotia KTN, makala ya Bongo la Biashara, kaunti ya Nakuru.
Superloaf, slices of life.
Kazi yangu hapa ni kuchunga watoto ambao mama yao alikufa, mwingine mmoja mama yao alikufa na baba mmoja, mama ndiye alikufa, baba yuko na baba ni mlevi, na moja nilipata kama narogota machoma. Hii watoto wanataka chakula, bila kumpatia hao chakula wanakumbuka pale. Wana wengine wanakumbuka mama yao, ule ya kurogota chuma nakumbuka kurogota chuma, wanakumbuka mambo mengi. Community wajitolee kwa hizi watoto wanarandaranda na wale baba yao walikufa, wapeleka watoto shule, wampatie hao chakula, wapende hao kama watoto yao. Kama tunawacha hii watoto, watu gani tajenga Kenya?
Wape mkono wa upendo.
Wasaidie watoto mayatima na waliohoi katika eneo unaloishi.
Nature's garden of health is rich with natural protection against germs. Nature's power now comes in the luxury of natural from Imperial Leather. For natural germ protection like never before.
Nature protects best. Nature protects best.
Natural from Imperial Leather. Nature protects best.
Healthy living with Rinsun Sunflower Oil.
Good nutrition during pregnancy, and enough of it, is very important for your baby to grow and develop. Although nausea and vomiting during the first few months of pregnancy can make this difficult, try to eat a well-balanced diet and take prenatal vitamins. Choose foods high in fiber that are enriched, such as whole grain breads, cereals, pasta, rice, fruits, and vegetables. Eat and drink at least 4 servings of dairy products and calcium-rich foods a day to help ensure that you are getting 1,000 to 1,300 milligrams of calcium in your daily diet during pregnancy. Keeping active will also help to prepare you for the birth by strengthening the muscles of the pelvic floor, which come under great strain during pregnancy and childbirth. Get your natural sunflower oil today with Rinsun Sunflower Oil. Rinsun Sunflower Oil, nature's healthy way.
Je, unapenda na kuelewa vyema kabumbu? Basi chukua mic.
Bonga boli katika ulimwengu wako wa mabingwa Supersport.
Kwa wakazi wa Mombasa, tutakuwa pale Wild Waters Nyali tarehe 13 hadi tarehe 15 Aprili. Wenyeji wa Kisumu mje pale Aga Khan Hall tarehe 20 hadi tarehe 22, alafu tuje tumalizie hapa Nairobi Prestige tarehe 26 hadi tarehe 29 Aprili.
Kulikuwa na mechi moja tu ya ligi ya kandanda hii leo ambapo timu ya Gor Mahia iliweza kucheza na Mathare United katika uwanja wa City alasiri ya leo. Ilikuwa ni mechi ya kwanza kwa kocha mpya wa timu ya Gor Mahia kutoka Croatia, Lagaruchik. Jina gumu kweli kweli hapa, Lagaruchik, na mashabiki wanamuita Jack Roch, kwa maana yake wanasema wanatoka kule Croatia. Hata hivyo ni Gor Mahia waliotangulia kuona lango la wenzao kwenye dakika ya 3 kupitia mchezaji Rama Salim baada ya Tyrus Omondi kuzembea kwenye eneo la hatari. Mathare United walijibu mashambulizi nusu saa baadaye katika mechi hiyo kupitia Francis Ouma baada ya nipe nikupe safi kati ya mchezaji